Hajasema, sema Yesu. Yaani ndio kanuni yetu, hatuna kitu kingine cha kusema hapa. Sema Yesu. Wala hatusemi kabila la mtu, tunasema Yesu. Sema Yesu. Hatusemi jina la mtu, tunalosema jina la Yesu peke yake. Sema Yesu. Alafu mpe mkono jirani yako, mwambie karibu kwenye mkutano. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana na umefanya vizuri kuja kwenye mkutano leo. Mwambie Mungu amekupendelea, amekupa uzima leo, wala haujafa, uko salama. Mwambie leo ni siku yako, ni siku yako, ni siku yako, ni siku ya kujiliwa, ni siku ya kuokolewa. Mwambie ni siku ya kuinuliwa. Mwambie ni siku ya kubadilishwa. Mwambie ni siku ya kutembelewa. Mwambie ni siku ya kukutana na Bwana. Mwambie Bwana anakuhitaji. Mungu wa mbinguni awabariki. Jina langu linaitwa Mchungaji Kanani Mwanjongo. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa siku hii ya leo nzuri. Nipe dakika chache za kusema na wewe maneno ya Mungu. Ninawashukuru wachungaji wangu, Mungu awabariki sana kwa kutulea na kutupa huduma njema na malezi mazuri ya kiroho. Lakini pia niwashukuru kamati ya maandalizi kwa kuniona na mimi naweza nikasimama. Lakini kipekee sana nimshukuru mke wangu ambaye amekuja kunisapoti. Punga mkono mahali ulipo. Hebu kimbia hapa mama, usalimie angalau dakika 0. Wewe ni mwanajeshi mwenzangu, kimbia basi. Ngoja nikusindikize na mimi kukimbia mama. Ngoja nikusindikize kukimbia, kimbia mamangu. Mtoto wa Kindali Mungu amenipa kutoka Ileje, ndiye anayeniombea. Dakika 0.
Haleluya, mkutano. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ni kwa jina naitwa Christina Kanani Mwanjongo. Tunahudumu pale Mabatini, karibuni sana Mabatini. Barikiwe sana.
Bwana ametupa watoto wanne, tunamtumikia Bwana. Na kwa kipindi hiki niko hapa ndani chuoni, karibu sana hapa ndani ndipo tunapoendelea kumtumikia Bwana hapa. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi kwa haraka tu niende nikaombe, alafu nisome neno la Bwana, nizungumze mambo machache tutakayoelewana mimi na wewe hapa, alafu tukamalize, wala hautachelewa. Na mimi nawapenda watu wa Kalobe, hawanaga haraka ya kuondoka. Nimewaona toka siku ya kwanza, wanampenda Mungu kuliko chochote. Haleluya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa nafasi jioni ya leo. Ninakwenda kusema na watu wako hawa Bwana, wala sio wa kwangu, ni wa kwako wewe. Bwana, una haja nao, wewe unajua nini unakwenda kusema nao. Mimi Bwana ninanyenyekea, ninatamani kuendelea kuwa mwaminifu, ukapitishe maneno yako kwenda kwa watoto wako kupitia kinywa changu. Yesu Kristo, yule ambaye una haja naye siku ya leo, ukatende kile ambacho umekusudia kwake. Ninakataa kila vifungo vinavyowafunga katika jina la Yesu. Wakafunguliwe masikio yao, wakapokee neno lako Bwana katika jina lako Kristo. Mkutano, naomba nisaidie kusema amen. Nisome kile kitabu cha Luka sura ile ya 19 na ule mstari wa 29. Nitasoma hapo kwa raha zangu katika jina la Yesu. Ikawa alipokaribia Bethfage Na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa. Hebu sema amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua punda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana jioni hii ya leo. Nakwenda kuongea tu kwa muda mfupi, kichwa cha ujumbe kinachosema kufunguliwa vifungo. Hebu sema jioni ya leo, kila kifungo. Sija kusikia unasema, sema kila kifungo. Wewe umesema kweli, Mungu akubariki. Hilo uliokaa naye hajasema huyo. Hebu sema kila kifungo kilichofunga maisha yangu siku ya leo kikafunguliwe kwa jina la Yesu, kikafunguliwe kwa jina la Yesu, kikafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga. Wakati Yesu anatoka Yeriko anaenda Yerusalemu, amepita na karibia kufika Bethfage na Bethania. Wakati wanaendelea na msafara, anaelekea Yerusalemu, wako njiani wanatembea, wako njiani wanakwenda, wamefika kwenye mlima, anawaambia wanafunzi wake kwenye kijiji kinachowakabili, kijiji ambacho kipo mbele yetu, yuko mwanapunda, mtamkuta yuko pale amefungwa. Huyu mwanapunda yuko hapo, na nyinyi nendeni mkamfungue. Na yoyote atakayewauliza kwa nini mnamfungua huyu mwanapunda, jibu ni moja tu, sio jingine. Waambieni ya kwamba Bwana anamuhitaji huyo mwanapunda. Hilo ndio jibu mtakalojibu, wala msiwe na maneno mengi. Bwana anamuhitaji. Mimi nawapenda hao waliotumwa, walikuwa ni waaminifu kwenda kufanya walichotumwa. Wakati wanakwenda, ni kweli walimkuta mwanapunda akiwa amefungwa, yuko pale amefungwa. Mwanapunda anakula nyasi sijui, lakini yuko pale amefungwa. Ngoja nizungumze kwa habari ya kufungwa. Kifungo ni kizuizi kinachozuia mtu asitoke kwenda mahali pengine. Kifungo ni kizuizi kinachokuzuia usipate matokeo unayoyataka. Kifungo ni kizuizi kinachokuzuia usiende mahali popote unapotaka. Kifungo ni kizuizi kinachokuzuia usiweze kukua. Kifungo ni kizuizi kinachokuzuia usipate mafanikio. Kifungo ni kizuizi kinachokuzuia. Hebu sema, kila kifungo kilichofunga maisha yangu leo kikaachilie kwa jina la Yesu. Punga mkono. Yuko mtu ananielewa? Huyu mwanapunda alikuwa amefungwa, hawezi kujinasua pale. Yeye amefungwa, hawezi kutoka mpaka aje aliyemfunga ndio aweze kutoka mahali pale alipofungwa. Hawezi kuchomoka, maana kifungo kinamzuia. Akitaka kwenda kula nyasi za mbali, kifungo kinamrudisha, hawezi kutoka pale. Hata kama anatamani kwenda kunywa maji, hawezi kwenda kwa sababu kifungo kipo kinamzuia. Anatamani kutoka lakini hawezi.
Kifungo kipo kinamzuia. Hakuna kitu kibaya kama kifungo, wapendwa. Watu waliofungwa wanaishi kwa kutumikia kifungo kilichowafunga. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Hutanielewa, nisikilize. Ukienda pale magereza, kuna watu wamefungwa, wako pale, wako magerezani pale. Ukienda kuwauliza, wanatumikia kifungo. Ukienda kuwauliza, wanatumikia adhabu waliopewa pale. Hawawezi kutoka pale gerezani, watafanya kulingana na matakwa ya kifungo kinayosema. Wako pale wamefungwa, wanatamani kutoka, lakini hawawezi mpaka waliowafunga wawafungue. Hawawezi kutoka mahali walipo. Hakuna kitu kinachotesa kama kifungo, wapendwa. Kawauliza waliofungwa, watakwambia kifungo kina mateso, kifungo kina shida. Watu wanalia, wamefungwa pale. Viko vifungo vya aina nyingi. Kipo kifungo cha kiroho, watu wamefungwa kwenye kifungo hiki cha kiroho. Watu wamefungwa, wengine wamefungwa kwenye dhambi, hawajua, hawawezi kutoka, hawawezi kuchomoka, wamefungiwa hapo, hawawezi kutoka. Wako wengine wanatamani kutoka, lakini wako wengine hawana habari, wamefungwa hapo ndani, wanatamani kuchomoka. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, lazima uchomoke. Wanataka hawataki, yuko Yesu, lazima kuchomoe. Yuko Bwana aliyetutuma kufungua vifungo vya waliofungwa. Yesu ametupaka mafuta, Yesu ametupaka mafuta. Nami nikuhakikishie mtu wa Karobe, kifungo chako jioni ya leo kinakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga maisha yako siku ya leo kinakwenda kufunguka. Sema, kila kifungo kwenye maisha yangu leo kinaachia. Ni bonde lisibonde. Sikia, nataka nizungumze aina tatu za watu wanaotembea kwenye vifungo. Aina tatu za watu wanaotembea kwenye vifungo. Aina tatu za watu walioko kwenye vifungo. Aina ya kwanza ya watu walioko kwenye vifungo ni watu waliofungwa halafu hawajui ya kwamba wamefungwa. Wako kwenye kifungo halafu hawajui kama wamefungwa. Maisha wanayoyaishi wanaona ni kawaida yao tu. Matokeo wanayoyapata wanaona ni kawaida tu. Vitu walivyo navyo wanaona ni kawaida tu. Kuugua wanakougua wanaona ni sehemu ya maisha yao, wala hawajui ya kwamba wamefungwa, hawajui ya kwamba wako kifungoni. Nenda kamuulize mlevi, muulize kwa nini unalewa, atakwambia mimi silewi na kunywa. Yuko kifungoni, hayuko kifungoni, wala hajui ya kwamba mahali pale amefungwa. Nenda kamuulize kahaba, kwa nini unayafanya hayo? Yeye anaona ni kawaida tu, hajui ya kwamba amefungwa, hajui kwamba amefungwa. Kama unabisha, nenda kamuulize Yesu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 alikutana na mwanamke Msamaria. Yule mwanamke hakuwa anajua kwamba alifungwa. Yeye alikuwa anachukua waume za watu, hajui kwamba yuko kifungoni. Nisikilize nikwambie, watu wa kundi hili mpaka atokee wa kuambia ya kwamba ulipo upo kifungoni, ndio macho yatafunguka ya kwamba ni kweli niko kifungoni. Huyu mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia, wewe mwanamke Msamaria, wewe mwanamke Msamaria, wewe mwanamke Msamaria, una mwanaume ambaye sio wa kwako. Mama nastuka, ni bonde lisibonde. Mama wa watu anastuka, umejuaje? Yesu anasema mimi ninajua mwanaume unayeishi naye wala sio wa kwako. Mama anatoka pale mbio, anaenda mjini kuambia watu ya kwamba yamkini yuko Yesu anayeyajua maisha yangu. Nisikilize mwana wa Karobe, Yesu anajua maisha yako.
Na ameyaona mateso yako. Ndio maana tumeweka mkutano huu kwamba Yesu akutoe kwenye kifungo. Halo, halo, wako watu wanateseka, wako watu wanateseka. Mimi nimewahi kupita kwenye hiki kifungo, mimi nimewahi kupita kwenye hiki kifungo. Nilikuwa nimefungwa, uchumi wangu umefungwa, hakuna fedha ninapata ya maana. Nilicholewa mstari, sivuki zaidi ya 200,000. Mke wangu yule pale shahidi, sivuki zaidi ya 200,000. Hata nifanye kazi kiasi gani, nitakusanya fedha yangu. Ikikaribia tu ile 180,000, mara shangazi anaumwa, mara baba mkubwa, mara kuna msiba, mara mtoto anaumwa, kapesa kanaisha, ndio unapata pesa nyingine. Tulihangaika kwa muda mrefu, tupo kwenye hiki kifungo. Kuna siku moja nikawa ninarudi, nimetoka kibaruani kwangu, ninarudi nyumbani, wala mke wangu hakunipokea kwa kawaida yake ile, hakunipokea kwa furaha. Nikamkuta yuko na huzuni, mama wa watu. Maana mama na mama wa watu siku zote, na ugonjwa wake hapo kidogo amepungua saizi. Alikuwa ananikimbilia, alafu anakuja kunipokea, anasema karibu mme wangu, karibu bebi. Mimi siku ya kwanza mwenzenu kuitwa bebi, nilirudi ndani, sikuenda kazini. Ninamwaga mke wangu, ninaenda kazini, mama naenda kibaruani, mama ananiaga, haya baby, Mungu akusaidie sana. Nikarudi kulala ndani, nikaenda kujiangalia kwenye kioo, kumbe na mimi ninaitwa baby. Haleluya! Yuko mtu anaelewa, tulikuwa tumetolewa mstari. Mama nimemkuta na huzuni mahali pale, namuuliza mama, kulikoni? Anasema mume wangu, ninawaza haya maisha yetu, wala siyaelewi haya maisha yetu, baba yangu siyaelewi. Hauelewi nini mama? Anasema baba, kuna kitu kinanitesa. Ni nini mama yangu? Anasema baba, wewe umefundisha vijana wengi kazi, umewafundisha vijana wengi kazi. Maana yake ni kwamba mpaka upate kazi ndio maisha yao yaenda, lakini wao mambo yao yanaenda mbona, alafu sisi mambo yetu hayaendi? Mbona wao wanakuwa na maendeleo, sisi hatuna maendeleo? Na wewe hawa ni vijana wako, inakuwaje baba yangu? Mbali na hilo, umewashauri watu wengi kuhusiana na maisha, lakini wenzetu wanatoboa, sisi baba kulikoni? Na mimi ndio macho yananifunguka. Jamani, kuwa wala wakati mwingine wa mama anatusaidia. Wewe endelea kuishi kama mwanajeshi tu, endelea kuishi kama mwanajeshi na mkeo. Mimi wa kwangu ananisaidia. Mwambie jirani yako, vipi hapo? Ni bonde ni si bonde? Mimi wa kwangu ananisaidia kwa kweli, na mimi ndo macho akanifunguka. Nikamwambia mama, hapa hatuna jambo jingine, ni kumlilia huyu mzee wa siku anayeweza kubadilisha maisha ya mtu, ni kumlilia huyu mzee wa siku anayeweza kutengeneza maisha ya mtu, ni kumlilia huyu mzee wa siku anayeweza kuinua maisha ya mtu. Hatuna mahali pa kukimbilia, hatuna msaada mwingine, hatuna tumaini lingine. Tukakubaliana na mke wangu, tukaingia kwenye maombi ya kutikisa mbingu, tukaingia kwenye maombi ya kumtikisa mzee wa siku, tukaingia kwenye maombi ya kumlilia Bwana. Baba, vifungo hivi kwenye maisha yetu. Wow! Mwimbaji Yilima anasema tunaenda viwango vingine, tunaenda viwango vingine. Tukasema huu ni wakati wa kwenda viwango vingine. Tunatamani kwenda viwango vingine, hatutamani tubaki tulipo, tunatamani kwenda viwango vingine. Yuko mtu ananielewa, yuko mtu ananielewa. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, ni wakati wako wa kwenda viwango vingine, ni wakati wako wa kunyenyuka mahali ulipo, ni wakati wako. Wakati mwingine maisha unayoyaishi wala sio ya kwako, kuna mahali kuna kamba zimepita. Hapo vipi? Tukaingia kwenye maombi, tukamlilia Bwana, tukamlilia Bwana, tukamlilia Bwana. Tumemaliza maombi, tumekaa siku mbili, simu yangu inaita, Naangalia namba ni ya bosi wangu, tumepotezana miaka miwili. Nikamwambia mama, huyu bosi hajawahi kunisalimia hata siku moja, kunipigia simu. Hii bila shaka ni kazi, sipokei kwanza. Njoo tumshukuru Mungu, tumwambie asante. Tukaanza kumshukuru Bwana, tunamwambia Mungu asante, maana umefungua milango. Bwana asante. Tumemaliza kumshukuru Bwana, nikapokea simu. Mama wa watu anasema mbona napiga sana simu? Nikamwambia nilikuwa ninaomba, ninamshukuru Bwana. Ananiambia kesho njoo, fanya haraka. Kesho yake naenda, ananionyesha kazi. Tunapatana ile kazi 1,600,000. Mama wa watu analia, nitakupa na 200,000. Nikasema mama, kimoyomoyo, hata ungesema na milioni ningekomaa, maana nilikotoka huko mama haujui, hata ungesema 1,000,000. Kuna watu maisha yao yamechorwa mstari, wasivuke mahali, wasiende mahali, wamecholewa mstari. Wengine wamecholewa wasizae, wengine wamecholewa wasiolewe. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, tunaenda kufuta huo mstari, tunaenda kufuta huo mstari, unaenda kufuka katika jina la Yesu. Ngoja nizungumze aina ya pili ya watu waliofungwa. Muda wangu unakimbia. Nizungumze aina ya pili ya watu waliofungwa. Aina ya pili ya watu hawa waliofungwa kwenye hivi vifungo ni watu wanaojua ya kwamba wamefungwa, alafu wanahangaika namna ya kujinasua. Unajua ya kwamba nimefungwa, alafu unahangaika namna ya kutoka. Hawa watu huwa wanahangaika sana, ndio hao unawasikia wako Mbozi kwa Mwakapalila, zinapigwa chekele chekele kule, wanapigwa na chale kule, wanachanjwa na miili yao kule, wanahangaika namna ya kujinasua. Shida ya kundi hili, hawajui njia sahihi, hawajui mazingira sahihi ya kuwasaidia kunasuka. Wanahangaika kujinasua mahali walipo. Kuna wengine wamefungwa kwenye dini zao, wamefungwa kwenye dini, wanaiamini dini kuliko Yesu, wanaamini kanisa lao kuliko Yesu. Nataka nikwambie mpendwa, hapo utakuwa unapiga makitaibu tu. Hapo ni kifungo cha dini kimekufunga mahali ulipo. Unapojiita wewe ni Mkristo, tafsiri halisi ya Mkristo ni yule anayemfuata Yesu Kristo, kile alichosema, kile alichoamuru, maisha anayotaka tuishi. Sio wewe umekaa kwenye dini, jioni unabinjuka na mume wa mtu, jioni unatoka na mke wa mtu, jioni unatoka na kama mwanafunzi. Yuko mtu ananielewa? Yuko mtu ananielewa? Yuko mtu ananielewa? Yuko mtu ananielewa? Sema jioni ya leo, kila kifungo kilichofunga maisha yangu leo kiachilie, leo kiachilie, leo kiachilie. Na mimi ninakuhakikishia Yesu tuliye naye anakwenda kukufungua. Sina mashaka na huyu Yesu. Kama nilifungua mimi nikavuka hapo, hata wewe atakufungua. Sina mashaka naye. Nimeamini sehemu sahihi, nimeamini sehemu sahihi. Hii aina ya pili ya watu ni watu wanaohangaika. Wapo ambao wamefungwa ndoa zao, hazina amani kila siku humo ndani ni shida, humo ndani ni kipigo. Nyumba zimegeuka uwanja wa ndondi, nyumba zimegeuka uwanja wa ngumi. Baba na mama hakuna amani, ndoa yao imefungwa. Wako wanaohangaika namna ya kunusuru ndoa zao, wanaenda kwa washauri, wanaenda kwa waganga ili ndoa zao ziwe salama, ili ndoa zao ziwe na amani, maana huko ndani kumefungwa. Ni bonde nisibonde. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja wakati tuko wadogo, tuko wadogo wadogo, nadhani kuna miaka 14 15, tumeshamaliza la saba. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu kipenzi sana. Nyumbani kwao ndo kulikuwa kwetu, kwetu ni kwao. Mama yake ni wa kwangu, wa kwangu ni wa kwake. Muda wote tuko wote. Lakini mwenzangu kwao kulikuwa na changamoto. Haipiti wiki.
Bila watu kubondana mara tatu mara nne kila wiki, ngumi zinalika pale ndani. Ili shida sasa, hao wazazi walikuwa na watoto wapumbavu kweli. Ngumi zinapopigwa pale ndani, sisi tunachekelea, tunafurahia, mpaka baba tukamtunga jina. Kwa wale waliokuwa wanaangaliaga movie zamani, kulikuwa na mtu anaitwa Komando Kipenzi, tukawa tunamuita baba Komando Kipenzi, alafu mama tunamuita Cynthia Rothrock. Manake zikianza kulika hapo ndani, sisi tunarukaruka kule chumbani kwamba hapo hapo bonda bonda bonda, hapo hapo tunachekelea. Siku tukikuta amani pale ndani, tunakasirika, tunanuna, tunataka zikichape, tunataka zikichape. Dada yetu mmoja, dada yake yule rafiki yangu, alikuwa analia sana, anaumia, alikuwa hajisikii vizuri, hajisikii vizuri. Ilifika mahali sisi tukitoka huko kwenye mizunguko yetu, ikifika tu saa 11 saa 12 tunaenda kujibanza nyumbani, ili lolote itakalotokea tuko pale, tunakaa kwa uaminifu kweli, tunasubiri zikichape. Kuna siku baba alituuzi, baba alituuzi kweli. Kuna siku baba alirudi na paseli, baba amerudi na basikeli yake ngwicho kolo ngwicho ngwicho kolo ngwicho ngwicho kolo ngwicho. Kafika pale nyumbani, tumepokea paseli, tumepokea paseli, tukaenda kumpa mama. Akauliza mama yupo? Tukamwambia yuko ndani. Akasema kwa kuuliza huku leo zina kichapa. Tukaenda kujifungia chumbani. Baadaye mama anatuita, alikuwa anaitwa Daudi rafiki yangu. Daudi njoo. Daudi anatoka. Mama anatupa chips tukaa. Tulizichukia mpaka chips. Baba huyu leo vipi? Leo manake hazikichapi. Inawezekana watoto wako wamekupa jina, wamekutunga jina, lakini nataka kukuambia jioni ya leo, ipo amani na kwenda kushuka kwenye ndoa yako. Iko kifungo kinakwenda kuachia chenyewe, hicho kifungo kinakwenda kutoka chenyewe. Ndoa yako sio uwanja wa fujo, ndoa yako ni paradiso wewe, ndoa yako ni paradiso wewe, sio uwanja wa fujo. Kuna watu hawanielewi, punga mkono. Hebu muulize jirani yako hapo, wewe bado unaitwa yale majina ya mwanzoni yale? Kwenye ndoa yako bado unaitwa yale majina yale ya kina sweetie yale bado unaitwa? Yale ya kina baby yale bado unaitwa? Haya majina yana ngazi tatu haya. Kile kipindi cha kwanza mwaka mmoja mpaka 5, baby baby zinakuwa nyingi, hata mimi nilikuwa nazo. Japo siku hizi zinachomokaga moja moja. Baby baby zinakuwa nyingi. Nataka nikamalize. Oh, my God, my Lord. Zinakuwaga nyingi. Lakini kadri siku zinavyoenda, kakija katoto kamoja, kakija ka Frank, unaanza kuitwa Baba Frank. Baby imeisha, wewe ni Baba Frank sasa. Li Frank limekuwa, unaanza kuitwa Chande. We Chande, nimekuwekea maji. Uko kwenye hatua ya mwisho. Leo jioni ya leo tunataka turudishe amani kwenye ndoa yako, igeuke paradiso. Inawezekana. Yupo Yesu anayeweza kufungua. Akawaambia wanafunzi, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mutamkuta mwanapunda amefungwa pale, ndoa yake imefungwa, nyumba yake imefungwa, biashara zake zimefungwa, maisha yake yamefungwa, afya yake imefungwa. Hebu mfungueni pale, huyu mwanapunda ninamuhitaji. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu ana haja na wewe jioni hii ya leo. Nisikilize nikwambie, wewe ni rahisi tu, wewe ni kukubali. Wakati mwingine maamuzi yanahitajika kuwa magumu. Kuokoka sio maamuzi rahisi, kwa sababu umefungwa hapo. Ung'ang'ane na shetani, umkatalie shetani asiendelee kufunga maisha yako. Wewe ni kuamua kung'ang'ana kwamba sasa ninakwenda kwa Kristo Yesu, ninamtaka Yesu, ninataka Yesu, maisha yangu yanamuhitaji Yesu, maisha yangu yanamtaka Yesu. Na kuhakikishia, Yesu anapoingia ndani yako liko badiliko linatokea. Yesu anapoingia ndani yako liko badiliko linatokea. Anapoingia ndani yako liko badiliko linatokea. Hatuna muda tu, lakini wapo watu ambao wangeweza kushuhudia Yesu alikowatoa wengine hakusemeki, wengine hakusemeki, ni kubaya, lakini leo wamebadilika, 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 sio wale tena, wamebadilika. Leo ni waimbaji, sio wale tena, wamebadilika, wamebadilika, wamebadilika. Vifungo kwao vimeachia, vifungo kwao vimeachia, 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 vimeachia. Yeah! Niponde nisibonde, sikuwa hivi mimi. Mimi nimevuta bangi nyie, mimi nimelipuliza vizuri tu. Nitakwambia kesho ushuhuda huo. Mwambie jirani yako kesho usikose. Mwambie kesho usikose. Mwambie kesho usikose. Nitakwambia kesho. Mimi sikuwa hivi. Mimi nimebadilika. Mimi nimebadilika. Nimepewa bangi hii na Yesu. Ndio raha yangu sasa hizi. Hii nikivuta hii, ninaziona mbingu zinashuka. Ninamwona mwana wa Adamu anashuka. Ninamwona Yesu anashuka. Ninamwona Bwana anashuka. Nikikamata hii, mtu mrefu ninamwonaga.